Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tumekutana tena katika usiku mwingine, usiku ambao tunauona kuwa ni usiku mzuri na ni katika wakati mzuri wa kuweza kuzungumza mambo mazuri, hasa katika wakati huu tulivu ambao daima mtu ameshajipumzisha, anahitaji tuweze kupata ujumbe wa mwisho ili aweze kujiandaa kwa ajili ya kuweza kulala. Leo nataka nizungumze na wewe athari ya mazingira yetu tunayoishi. Mazingira yetu tunayoishi ni mazingira ambayo yanatuathiri mno katika maisha yetu. Yanaweza yakakuathiri kiafya, yanaweza yakakuathiri kiakili, lakini pia yanakuathiri kiimani. Tukianza katika sehemu ya kiafya, mazingira mengi ya Waswahili si mazingira salama. Ni mazingira ambayo yamejaa magonjwa katika maeneo mbalimbali. Unawezekana kwamba unapoishi pengine unaishi kama vile unaishi store. Unalazimika ndoo ya chooni kuwa nayo chumbani kwako, mkaa kuwa nao hapo hapo, vumbi lote la mkaa litakuingia. Vile kadhalika kiroba cha unga ulichokiweka kiko pale, mataka ya tikiti maji yako pale, kwa unaenda kuishi kama uko kwenye kijistore. Na mwenyewe pia unalala humo ndani, ndoo za maji nazo unazo. Haya nayo ni mazingira ambayo si mazingira rafiki. Kwa hiyo hata hewa njema kuingia katika maeneo yetu yanayoingia haingii vizuri. Yawezekana pia mazingira yetu ni mazingira tuko karibu na maeneo yanayotupwa takataka mbalimbali, majalala makubwa yale ambayo humwagwa madampo, vitu vya ajabu, na wewe ndio ploti yako au ndio nyumba ambayo umehamia. Kwa hiyo katika mazingira haya si mazingira rafiki, daima kiafya hayatakuwa vizuri. Kuna mazingira mengineyo ni mazingira si ya kuishi binadamu, ni mazingira yamewekwa maalumu kwa ajili ya viwanda na sehemu nyinginezo, lakini hali zetu za kiuchumi zimetufanya tuvamie maeneo haya, lakini pia mipango miji ya nchi zetu ambayo hawana plani au hazina plani za muda mrefu zimewafanya wananchi wamejenga holela katika maeneo haya. Mtaa unakaa hauna hata njia za kupitisha hewa, kwa hiyo na kufanya dirisha lako ndio sambamba kabisa na dirisha la choo la jirani. Ukila chakula chako, harufu yote ya uchafu wa jirani yako ndio unaoingia pale ndani. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kunusa kinyesi cha jirani yako. Haya ndiyo mazingira tuliokuwa nayo. Yawezekana pia mlango wako unapofungua tu, mbele pana mtaro wa maji machafu yanayovuka ambayo yamejaa maradhi ya kila aina. Ndio ukiteremka hapo ndio utabidi pia utandike kijimswala cha kuweza kupumzika walau ile jioni inapofika. Si mazingira salama ambayo tunaishi, ni mazingira ambayo yani subhanallah, mlango wako umekuwa sambamba kabisa na mtaro wa kupitishia maji machafu, dirisha lako liko karibu kabisa na choo cha jirani, hivyo basi ya kufanya harufu yote ya uchafu inaingia pale ndani kwako. Mazingira mengi ya Waafrika hayo ndiyo mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo mazingira si rafiki katika maisha ya wanadamu. Lakini hili la mazingira ya haya ya kiafya laweza kuwa likawa dogo kuliko mazingira yanayofuata. Mazingira yanayofuata ni mazingira ya kuathirika hata katika dini zetu na ibada zetu. Leo ni kitu cha kawaida kwamba unakaa katika nyumba, ndani ya nyumba mmo wapangaji wanne watano, tena hakuna, havijajengwa kama kisasa. Ina maana kwamba ukitoka kwenye chumba, chumba kinachofuata cha jirani yako, chumba kinachofuata cha jirani yako, choo nyote mnakutana uani kwenda chooni. Sasa wewe unataka uswali wakati mwingineo, swala za usiku unataka uweke kama Mtume alivyotuelekeza kwamba tusiyafanye majumba yetu kuwa ni makaburi, yani tuweke sehemu ya swala zetu majumbani mwetu. Umefunga swala, wallahi unasikia mziki unarindima, na kila unavyotulia mziki ndio unapenya zaidi katika masikio yako. Kipindi hiki unahitaji munajati, kunong'onezana na Allah tabaraka wa taala. Ndio kipindi ambacho kile kinachomuudhi Mola wako kinagonga katika masikio. Haya ndio mazingira yetu tunayoishi. Lakini pia mazingira haya wakati mwingine yanakuwa ni mabaya zaidi. Umetoka tu nyumbani kwako unakutana na mke wa jirani hakujivaa Zile nguo zinazostirika, yuko ovyo. Ndio huyu unainamisha uso mpaka saa ngapi? Na ndio barabara unahitajika upite ili uende katika shughuli zako. Kwa hiyo lazima tu utainua ili uone walau zile ngazi za kushuka au njia sahihi yaweze kutoka. Huyu unakutana naye asubuhi, wewe unajiandaa na wewe utoke kwenda chooni kwenda kujitayarisha, yeye naye anatoka chooni amevaa nguo kanga moja na maumbile yake ni makubwa, mnapishana. Haya ndio mazingira ambayo yanashusha imani zetu katika upande wa kidini. Lakini pia yawezekana jirani yako akawa si Muislamu, kwa hiyo ina maana kwamba daima utakuwa ukipigiwa kwaya katika sikio lako, dirisha lako na dirisha la asiyekuwa Muislamu zimeenda, na anapojua kuwa nyumba hii pana Muislamu, kwaya zitapigwa masaa 24, watu watakemea mapepo, watu watazungumzia mambo ambayo yanagongana na imani yako. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haithu qala aljaru qabla ad-dar. Amesema vizuri Mtume aliposema kwanza angalia jirani kabla hujajenga au hujapangisha nyumba unataka kupangisha. Angalia majirani yako ni watu gani. Kuna jaru su, jirani waovu, ambaye jirani mbaya usimuonee haya, atakuharibia familia yako. Ni mazingira tuliokuwa nayo yana jirani wa design hiyo, ambazo sio jirani wazuri, ni jirani wa kuchafua mazingira tuliyokuwa nayo. Changine kibaya zaidi, yawezekana nyumba hiyo unayokaa ukiteremsha tu mguu ama kwenye dirisha la nyumba yako, nyuma pana pub, pana bar, pana gesti danguro, kwa maana kwamba ndiko kunakopita uchafu wote. Matusi na chupa za pombe zinapopigwa zinapigwa kwenye ukuta wako, matusi mazito. Umekaa na mwanao unakula, mtu anatukanwa tusi zito, na mtoto ni mkubwa, na wewe unajaribu kumlea asiweze kuathirika na mazingira ya matusi wala kuwa na tabia mbaya. Lakini haya ndiyo mazingira yetu tunayoishi. Kwa mazingira si salama, ndugu yangu, mazingira haya tusapoti, na environment au mazingira natakiwa tuyachunge sana pale ambapo tunahitaji kuzalisha vizazi vya design fulani. Unayenifuatilia, inawezekana kwamba wewe ni mwenye nyumba mahala fulani. Anapokuja mtu, angalia mazingira yake ili uwasalimishe wapangaji wako katika nyumba yako. Mtu unamwona ni mlevi, unamruhusu, atatukana watu huyu, atakuja kunywa pombe katika nyumba yako kiasi ambacho itakuwa ni tafrani, watu hawana utulivu. Lakini mtu unamuona kwamba si Muislam, tena ni mutaasub mkubwa kabisa wa dini yake, ukimwingiza ndani atawapigia watu kwaya mpaka utachoka katika nyumba yako, atawapigia watu miziki mpaka. Kwa hiyo ina maana, hebu wasaidie ndugu zako. Hatusemi kwamba haifai kuwapangisha sio kuwa Waislamu, hapana. Wapo watu wastaarabu kabisa sio kuwa Waislamu, ambao lau ukimweka utasahau huyu Muislamu jina ambaye yuko pale kwako, kanda zote za wanamiziki wakubwa ndo yuko nazo yeye. Unakuta wakati mwingine mtu sio Muislamu lakini hapendi kelele, sio Muislamu, si mlevi, sio Muislamu, hali vichafu, sio Muislamu, anajistiri kwa stara kutokana na dini yao, wala ula ba'sa bihi. Lakini ukienda kwa kuta jirani yako Muislamu, Fatima, Aisha, Muhammad ni wabaya zaidi kuliko huyu asiyekuwa Muislamu. Natakiwa tuangalie mazingira yawe salama kwa ajili ya kizazi chetu. Lakini miongoni mwa mazingira vile vile tunayotakiwa tuweze kuyaangalia sana ni kuwaachia sasa watoto wakajenga marafiki wa katika mazingira haya. Yaani umekuja tu mtoto wa jirani basi anacheza, hata wakati mwingine ni nyumba yako mwenyewe, lakini unayemruhusu jirani yako kuweza kutangamana na watoto wako katika hali ngumu, yani kila dakika wako na, je, ana tabia gani? Al-insanu ibnul bia, mwanadamu siku zote ni mtoto wa mazingira, anaathirika sana mwanadamu na mazingira. Mtoto unavyomlea pale nyumbani, akifika kwa jirani anakutana na nyimbo, na ndio zinazowavutia watoto wetu. Kwa hiyo umemruhusu amtembelee rafiki yake jirani bila ya kumfuatilia kujua jirani ama rafiki wa mtoto wangu ni wa design gani. Kwa hiyo tunaweza kuwa umekaa wewe, lakini mtoto wako ana mambo makubwa anayoyafanya bila mwenyewe kujijua. Tunaona wakati mwingine umekaa sebleni ukiwa unaamini kwamba mazingira yako ni mazuri, umepumzika, lakini mtoto umemnunulia simu nzuri tu, mtoto yule yuko ndani pale alipo, wewe umesema umemdhibiti, hayuko nje, mwanangu yuko ndani. Kumbe mwenzako yuko Amerika, kumbe mwenzako yuko Canada, kumbe mwenzako yuko Uingereza, mwenzako yuko mbali. Tena uko Amerika aliko, Kenda kaungana na mwanamuziki mkubwa, anamsikiliza pale na kumshangilia. Wewe uko hapo ukumbini, huna wasiwasi kwamba Yusra yuko ndani, Saidi yuko ndani, Aisha yuko ndani, au Yasiri yuko ndani, Ummu Sulaim Al-Khansa wako ndani. Kumbe baba, wewe hujui mwenzako amekwenda na mwanamuziki wa Amerika mkubwa ndiye ambaye anasakata dansi naye. Wewe uko huku, mwenzako ameweka anakata kiuno ndani. Si hayo tu, mwenzako anashiriki ukahaba mzito kwenye simu yake, amefungua picha za pornography ambazo zinamburudisha, wewe uko huko hujui sitting room. Mazingira si mazingira rafiki. Tujaribu kuyafanya mazingira ya rafiki, tupendeleane kheri, twendeni katika mazingira. Usijali fedha, jali mazingira yako. Hata nyinyi mnaouza maeneo ya watu kuishi, kuweni makini sana. Sio kila mtu anayekuja anataka plot kwa kuwa ana fedha nyingi ukampa. Angalia pia unawaletea ndugu zako mtu wa design gani. Leo hii imekuwa kitu cha kawaida, mtu anakuja, akija tena anaweza kaja na lugha nzuri, lakini ukishamuuzia tu anakukitia pale nyumba ya ibada yao yenye kelele usiku kucha, tena lugha zisizofahamika. Kuna watu wanazungumza lugha hata hujui lugha gani, bebe bele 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 la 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 la. Sasa la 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 bele bele na kelele tena na kila kitu na spika, kitu gani kinachozungumzwa? Unawaletea watu wa design hawa katika watu ambao walikuwa wamepumzika usiku, ni wakati wa kunong'ona na Mola wao kwa siri, unawaletea wapiga makelele hawa katika maeneo hayo. Na kusiendelea kuitegea jicho na sikio Africa TV. Tukutane inshallah kipindi kijacho. Ila liqa.